Mume wangu, mbona hunywi chai?
Basi hii mikate ya huko. Ah, eh. Hatari. Ah. Mikate iko sa chiffon. Mimi shazoea mikate ya kule kwetu Burega. Pale kwa essence. Kwa boulangerie ya Saint Daniel. Wanafanya mikate mizuri. Mikate ya kila aina. Asa hivyo vitumbua vyao sasa ukivikula. Yo. Vitumbua vizuri sana. Lakini sasa nilipofika huku wapi? Ni yale yale nakula mikate iko sa chiffon. Kutafuna kwa nya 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 abiko hata butamu mkini. Ehe. Unakumbuka kile kipindi Mikelebende alikuyaga huku? Yo. Unaona sasa ile mikate alituletea? Ile sasa ile ndio ilikuwa mikate. Ilikuwa inatoka ku Bulagerie Saint Daniel.
Ndio kabisa.
Unakumbuka ile mikate? Ile mikate nilikuwa nakula ile mikate nilikulaka nikasikia raha mpaka na machafu inaanza kuya. Eh? Ona hivi sasa nakuwa nakula hivi. Kipara ndio kinazidi kuwa. Nywele zioti.
Sasa mume wangu, mimi najua, lakini inabidi tuzoee.
Ah.
Sina tena vita imesababisha haya yote.
Kwanza nishaona hata bishaanza nishisha hapa. Bishaanza nishisha kabisa. Ah, nafika nakumbuka. Ndampigia yule mtumishi wake kwa ile maison yake, Maison d'achat d'or, Mikelebende Superstar, Kamituga entre Bwali. Pale ndampata.
Mm.
Eh. Ndampata kabisa atuagizie hiyo mikate kabisa, ile mikate ile boulangerie ule papa Saint Daniel. Ah. Mikate mizuri sana hii.
Basi nitafuta kama utampata.
Eh, mimi nitatizama jinsi ndamtafuta.
Sasa hiki chai nacho utakunywa.
Ah, kunya wewe, mimi nishaboeka. Mimi nitarudia kunywa chai humu ndani kipindi ile mikate ya papa Daniel inakuya hapa.